Wangu. Ukikuja Marekani, fanya kile unapenda. Follow your passion. Ninakwambia kwa sababu time ina fly very very quick. Wakenya wengi ukikuja watakwambia uingie career ya healthcare, ati huko ndio kuna pesa. But nisikize vizuri, fanya kile unapenda, sababu wakati inaendaga haraka sana. Ukifanya usichopenda, utajipata unaenda, unaamka asubuhi, unaenda kazi, unaongeza hata masaa, wengine wanalalaga kazini. Unafanya hivyo, unarudi nyumbani, unafanya hivyo, unarudi nyumbani, Monday to Friday, wengine mpaka weekend. So the only time unapata ni saa zile mtu anapata ka vacation 2 weeks kwa mwaka, na uta experience burnout. So ndio kwa maana unaona Wakenya wengine wamepotea hata kama ni social media, then all of a sudden mnanyamazishwa na picha za vacation, ni kwa sababu saa hizo ndio mfugo ameachiliwa. So usipokuwa careful, usipofanya kenye unataka Marekani, utakuwa slave na mtu utajua ukianzia itakuwa all good, unataka kuhustle nini nini, but when over the years ikienda utaanza kuexperience burnout. Unaona, wow, hizo miaka zote zimeenda na sijapursue kenye nilikuwa ninataka. So kama unatoka Kenya, your wildest dream, kama ulikuwa unataka kuwa carpenter, kama ulikuwa unataka kuwa ballerina, ulikuwa unataka kuwa musician, ulikuwa unataka kuwa anything, biashara yako huku, kila kitu ni possible. Usifuate Wakenya. Wakenya watakwambia huku ndio kuna pesa. Ukiishi Marekani hata somewhere utajua kweli pesa sio, yes, pesa itakununulia vitu zitakumake happy, but uta lose moment mingi sana. Utaangalia nyuma na utaona maybe the only thing uko nayo ni pesa kwa bank account, hakuna memories. Watoto umemiss vitu mingi, umemiss so many things. Ndio kwa maana unaonaga watu huku wengine wanapati wakiwa hata miaka 60, 70, ni kwa sababu ile time walikuja Marekani hawakuweza kuenjoy, so kwa sababu walikuwa wameambiwa tufanye kazi, tufanye kazi. So kenye najaribu kusema ni fanya kenye kinakufurahisha, follow passion yako, hata kama ina pesa itaanza kulipa huku. By the way, kila kitu inaweza lipa. Kuna carpenters wanaishi maisha ya juu. Kuna watu wako na kampani za kuclean mahoteli wana make pesa mingi. Kuna watu wanatengeneza barabara. Msidanganywe na Wakenya venye kama ukiona venye wanafuatana wote wanaenda state ya Seattle kufanya healthcare. Usidanganywe na watu. Wewe pursue kenye unataka. Kila mtu amepewa akili yake na Mungu, na kila kitu huku, career yote huku Marekani iko na pesa. Watu wangu, pursue kenye unapenda Marekani na uta look back uone ni kama uko tu na pesa kwa bank account but ume lose your life. Mara nyingine ni Mshamba Marekani watu.